Bwana, leo tuko viwanja vya Mwembe Yanga Temeke na linafanyika tukio kubwa sana la uzinduzi wa kampeni ya Zigo ambayo inapatikana DSTV. Na of course wamejaribu kueleza vitu vingi sana, na katika hiyo kampeni kuna moja ya kipindi ambacho kinaitwa Ni Yeye ambacho kiko under TID pamoja na Chidi Benz. So tuko na mnyama Kigogo, ndo mwenye kipindi, my brother, za siku nyingi.
E bana, salama kabisa, niambie baba.
Safi kabisa.
Nashukuru Mungu niko salama.
Bwana, hongereni.
Asante, nashukuru.
Hii najua ni idea yako.
Yeah, kama inavyosemekana Ni Yeye ni creativity yangu.
Okay.
Na nashukuru kwamba DSTV wameona kwamba Ni Yeye ni kitu kikubwa na tumefikia mwafaka wa kuwa na kipindi ambacho kitakuwa kinaonekana kupitia hiyo channel Magic yao mpya, hiyo Bongo Maisha Magic. Pia Ni Yeye ni kipindi ambacho nitashirikiana na Chidi Benz kama co-host wangu na tutafanya revolution ya utangazaji in terms of reality show, more of a talk show, lakini vitu vyote vitakuwa live pure, na tutatumia platform hii kuelimisha jamii, kuelimisha umma juu ya madhara mbalimbali ambayo binadamu wanayapitia ukiwa msanii au ukiwa celebrity. Pia tuta entertain. Kuna mambo mengi sana kwenye hii fursa ambayo tumeitoa kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo sisi kwenye Ni Yeye, my God, hii ni channel ambayo hutakiwi kuikosa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya tu kununua hicho kifurushi cha DStv Poa, alafu subiria sasa weekday Jumatatu mpaka Ijumaa hicho kipindi cha Ni Yeye, kuna unyama gani unafanyika kutoka kwa TID na Chidi Benz.
Kuna maswali mengi najiuliza sana hapa kwenye hiki kipindi. Ni kwanza ni kwa nini ikawa TID? Alafu la pili, uliona nini wakati ukaanzisha kipindi cha Ni Yeye na kinazungumzia nini? Alafu la tatu, revolution inafanyika kwenye mambo ya utangazaji. Vijana tunakwama kuona ngoja uje usafishe au imekuwaje?
Naanza na swali lako la mwisho. Mimi nilikuwa mtangazaji kabla sijaanza kuwa mwanamuziki. Nilishafanya kazi Magic FM pale, nimetengeneza majingles kibao, nimetangaza vipindi zaidi ya vitatu. Kwa hiyo mimi utangazaji kwangu ni si kitu cha kipya. Sio kitu cha kisasa kwangu. Yani it's something that I used to do and I have a passion for doing it and I can do it. Kwa hiyo when it comes to Ni Yeye TV show ambayo itaonekana kwenye DStv, mimi naweza kusema tu ni kwamba it's like this thing nimeshi program kwa muda mwingi sasa hivi, sasa ndo naanza kuvifanyia kazi. Nilitakiwa nianzishe TV show yangu kipindi kabla marehemu Mangwair hajafariki. Tulikuwa na show yetu inaitwa Top Show ambayo ilikuwa more of a reality show. Lakini kwenye Ni Yeye sasa nimeteam up na Chidi Benz ili kuleta zile controversial stuff ambazo society mara zote zinakutana nazo. Kama mnavyojua Chidi Benz ni mtu mtata, lakini akili yake ni kubwa sana. Na when it comes to TID as a creative designer wa hii dude lote, you know who I am, capacity yangu. Licha ya kuwa mtangazaji, ni mwanamuziki, pia ni actor, comedian, vile vile ni radio personality. Tukileta hiyo package yote kwa pamoja, tunapata hiyo Ni Yeye ambayo is a more of a entertainment. Yani bwana wewe, tunachotaka kufanya, chukua tu hiyo package ya DStv Poa, cheza nayo.
Okay.
Alafu utaona maunyama yanayofanyika.
Hivi umenijibu maswali yote?
Nimekujibu maswali yote, nimeanzia mwisho ili kuonyesha kabisa kama wewe mtangazaji unatumia formula hiyo kila siku. Mtoto mdogo toka hapa.
Sasa unasikia kuna washikaji au mashabiki zako ambao wanajiuliza swali moja. Tunaanza utangazaji vipi mziki sasa? Tunaupiga chini au tutakuwa tunafanya vyote, na kama ni vyote imekaaje na kipindi kinakuwa kinaruka siku ngapi kwa wiki?
Hivi ni vitu ambavyo nafanya kila siku. Hii ni kama vile ninavyofanya Uni Talent Show na bado nafanya mziki na bado nafanya tour. Nimebook show Kenya, Kisumu, Nakuru, Mombasa. Nafikiri kote huko nitakwenda tu kwa sababu vipindi kama hivi ni vitu ambavyo nafanya daily in my daily life. It's a part of my life. Nimeshapanga muda kwamba Jumatatu mpaka Alhamisi nitakuwa na shoot. Jumatatu mpaka Alhamisi na shoot, Jumatano namaliza kushoot, Alhamisi nafanya rehearsals, Jumamosi naenda kufanya kazi zangu. Au vipi bwana? Ni maisha, ni program tu na jinsi ya kuwapangilia. Watu wanaweza kusema kwamba labda TID ameacha mziki, kumbe hapana. Sasa hivi ndo nitafanya sana mziki kwa sababu akili yangu imetulia and I'm really focused na vitu ambavyo vinanisonga.
Okay.
Yeah.
Na ukigusia kwa Chidi, sio mgeni sana na hivi vitu vya live show. Ashaye kufanya kipindi chake nyuma na ana experience kubwa sana. Nini ambacho unategemea kutoka kwa Chidi Benz?
Chidi Benz, kama nilivyokuambia, Chidi Benz is a most talented artist. He's a rapper as well. Alafu tayari is a Is a TV icon. He used to have his own TV show back in the days, kwenye East Africa Channel, and then he was doing great. Lakini sasa this is a major move right now. We are on dish satellite television. I mean digital satellite television. Hiyo ni ulimwengu mkubwa kabisa. Tume expand, umeelewa muonekano wetu. Tunaonekana Afrika nzima. So in this term mimi nafikiri Chidi Benz atakuwa ametulia sana, amefocus kabisa, anajua mimi ni mtu wa aina gani na mimi nataka tufanye kitu gani. So we have this chemistry ambayo tumebond nayo miaka mingi sana. We know each other, we know our capacity, we know how to pull this crowd. Kwa hiyo mimi nachosema tu, Chidi Benz is a very controversial person, lakini akinizingua namfua. Nitamfua Chidi Benz, namfua kichizi. Kipindi cha show, katisha vipindi. Kisha. Kisha. Oh, simfua Chidi Benz we.
My brother Chidi Benz. Fresh sana lakini hayupo kwenye kipindi hajahudhuria.
Chidi Benz amepata msiba leo, amepata msiba, amefiwa na ndugu ya kakake, lakini yuko njiani anakuja. Chidi Benz lazima aimbe na hiyo crowd.
Oh.
Yeah, Chidi Benz ananiwakilisha mimi. Mimi sasa hivi nina assignment nyingine, natakiwa nifike kwenye mkutano wa Unitalent. Unajua sasa hivi tunaingia regional, tunakuwa mikoa yote Tanzania nzima.
Ninajua.
Kwa Unitalent is about empowering students. If you want to be a student, I'm going to give you a deal. I'm going to give you a deal, mtoto mdogo.
Power brother. Okay, kama ulivyoona tumepiga story kidogo na TID Mnyama Kigogo. Amekuwa na vibe sana kwa sababu anakuja kuonyesha uwezo wake mwingine. Tumemzoea kumuona kwenye mziki. See, this time around anaonekana kwenye mambo ya TV live show. Atakuwa na Mnyama Chuma Kigogo au King Kong, Chuma Chidi Benz. So anaomba watu waweze kusupport kipindi chake na kitakuwa kinaruka kupitia channel ambayo inapatikana DSTV.
Kuja nitaomba awasalimie kidogo ili basi tuweze kuweka kumbukumbu zetu. Salama, karibu.
Mwembe Simba.
Asante sana Salama Jabir. Ni yeye! Siwasikii tena. Ni yeye! Ni yeye! Kama alivyosema kiongozi hapa Baraka Shelukindo kwamba DSTV, kifurushi cha DSTV Poa kimekuja na shamra ambazo unforgettable, hatuwezi kuzisahau. Mimi nitakuwepo na msaidizi wangu Chidi Benz katika kipindi kinaitwa Ni Yeye. Wala msiogope, Chidi Benz ni chawa wangu tu katika hichi kipindi. Watoto wadogo sana. Kama nipenda kaninunulie zeze nikilala kitandani. Asanteni sana.
Naona dai nafuka moshi wa majani masita dua mengi na marasama kama toto mwanangu pesa kitu gani
Sina kujali na ndo maana nipozishi kwa wale wasoni.